Asante sana. Haya, ODM, kwani mmechoka? Nataka mseme mpaka baba akiwa kule Nairobi asikie. ODM! ODM! Wale wa hapa msemi, sijasikia. ODM! Asanti. Mimi yangu kwanza ni shukurani kwa viongozi wa ODM wa kitaifa pamoja na magovernors wetu wakiongozwa na Gavana Barasa kwa hii mkutano ya leo. Lakini kabla sijaendelea sana, tuna salamu za viongozi wetu ambao wangekuwa hapa, lakini kwa sababu moja ama ingine wamekosa kuwa hapa. Wa kwanza ni gavana wa Vihiga, Gavana Dr. Wilber Ottichilo. Yeye ako kwa safari kule Nairobi, lakini mmeona ametuma deputy wake. Wa pili ni Mheshimiwa Oku Kaunya, mbunge wa Teso North. Yeye mke wake ni mgonjwa, alisema ako naye huko Nairobi, kwa hivyo alisema salamu zake zifike. Mmepata salamu ya Kaunya? Mwingine ni Mheshimiwa Johnston Naicca, mbunge wa Mumias West. Pia yeye mke wake ni mgonjwa, amempeleka kule India. Angekuwa hapa, amesema niwasalamie. Mmepokea salamu za Naicca? Alafu wa mwisho ni katibu mkuu wa chama chetu cha ODM, Edwin Sifuna. Mheshimiwa Sifuna angekuwa hapa, yeye ako Sangi, lakini pia yeye ako na shughuli ya Senate kule Arusha, lakini ameniambia niwasalamie. Mumepokea salamu ya Sifuna? Asanti sana. Hao ni viongozi wetu wa hapa. Nitaenda kwa haraka kwamba sisi tulipanga hii mkutano kitambo kama chama, kama ile shughuli ya kuongeza nguvu kwa chama. Mnajua tulifanya uchaguzi wa polling station, saa hizi tunajipanga tufanye uchaguzi wa ward kwenda mbele. Na baada ya hiyo tulikuwa na mkutano kule Vihiga wa chama cha ODM. Na leo hii tumekuja hapa Kakamega kupanga vile tutakuwa kule Busia tarehe 28. Kwa hivyo sisi watu wa magazeti wanasema ati tunaandaa mkutano wa ODM kwa sababu UDA ilikuwa hapa. Kweli UDA inaweza shutua ODM? Sisi tumepanga kwa sababu tunajiandaa, tunaongeza nguvu kwa chama chetu. That is the reason. Na tutaendelea kufanya hivyo, tutaendelea kuandaa mikutano ya chama. Vile mmesikia tutakuwa na mkutano kubwa kule Busia, na hiyo kamati ya kuandaa mkutano ya Busia itaongozwa na rafiki yangu gavana wa Busia ambaye tumetoka na yeye mbali, Daktari Paul Otuoma. Na hiyo itakuwa mkutano ambaye itaonyesha nguvu zaidi. Na tutaendelea hivyo. Tarehe 27 tutakuwa pale Bungoma. Tunaingia hapo Bungoma kufungua ofisi ya chama na pia kuongea na watu wetu wa Bungoma. Na mimi hii kiti nilipewa ya deputy party leader. Unajua viongozi wengi hapa Western wangepewa, lakini kwa ukweli bahati iliangukia mimi. Sasa kama bahati iliangukia mimi, si niwafanyie kazi? Kwa hivyo mimi nataka kutangaza leo, mimi nitawafanyia kazi. Mimi ni seneta wa Vihiga, nitakuwa nafanyia wananchi wa Vihiga, lakini najiiba kidogo, ninatembea Western mzima. Tuko hapa na magovernors, tuko na wabunge, tuko na MCA. Mimi nitashirikiana na hao tueneze chama cha ODM Western Province. Mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Tusonge mbele bila ubaguzi yoyote. Tunataka kuonyesha watu Kwamba chama cha ODM, hata ingawa wanasema Waluhya tunagawanyika, tunataka kuonyesha mfano kupitia kwa chama cha ODM, na hivyo ndio tutaenda mbele. Jambo lingine ni kwamba sisi tunaombea kiongozi wetu Raila Odinga aende kushinda ile kitu ya AU. Lakini mjue kwamba Raila akuwe AU, asikuwe AU, chama cha ODM roho yake ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hata hapa Western Province sisi tunajua chama ambacho kiko na nguvu ni chama cha ODM, na kiongozi wake ni nani? Raila Amolo Odinga. Sasa sisi wote, mimi nikiwa mmoja wetu, tutanyenyekea mbele ya Raila Odinga, tufate masharti yake na tufanye vile anataka, si ndio? Hata akiwa kule AU. Na mtu yoyote ambaye anataka kuingia kwa hapa Western kupitia kwa chama cha ODM ajue kwamba kifunguu ya chama cha ODM iko na Raila Amolo Odinga. Mambo ya usiku hatutaki. Kuja uongee na Raila Odinga na utakuwa sawa. Na sisi tutaendelea kulinda boma ya Raila Odinga ya ODM hapa Western Province. Mnakubali hiyo? Nikishirikiana na ndugu zangu na dada zangu ambao wako hapa kueneza chama kikuwe na nguvu. Na Mheshimiwa Raila akiwa kule Chavakali alisema jambo moja ambalo nataka kurudia hapa, kwamba ikifika mwaka wa 2027 chama cha ODM kitasimamisha watu kwa MCA, kitasimamisha wabunge, kitasimamisha ma women rep, kitasimamisha senators, kitasimamisha magavana na pia kitasimamisha president. Tumeelewana? Sasa wasiwasi ni ya nini? Sisi tutasonga mbele kama chama cha nguvu, na kama huko mbele hatujui kama mikataba itakuwa, tutakuwa na mkataba, lakini kwa hiyo mkataba chama cha Principal Party itakuwa ni chama cha ODM. Tumeelewana hapo? Na mumeongea mambo mengi, wabunge wenzangu mmeongea mambo ya kamati na nini, hiyo tuliongea kidogo jana. Tutaketi kule Nairobi tuongee, tuelewane, tujue itakuwa namna gani. Hata ile mambo yote ambayo mmeuliza pia tutakaa chini tuongee na chama tujue itakuwa namna gani. Migogoro ya kwa chama kwa hizi kaunti zote tukishirikiana na viongozi wenyu, sisi tutahakikisha kwamba wanachama wa ODM wanaongea na sauti moja. Sawa sawa. Kwa hivyo mjue mimi kwa upande wa ODM, hata kama mimi ni senator wa Vihiga, mimi ni kiongozi wenyu hapa mkoa wa Magharibi, lakini lazima nifanye na viongozi wengine, na mimi nitafanya juu chini, tufanye kazi pamoja. Kwa upande, kwa sababu nimesikia wengi wakiongea mambo ya ndugu yangu Sifuna, mimi nataka kusema hivi, Sifuna is one of the most brilliant and visionary leaders of our party. Aheshimiwe. Na kama amefanya makosa kidogo, we have structures within the party, including the Central Management Committee, to deal with that. Hatutaki junior members of the party kwenda kusomea Secretary General wa chama. Hiyo ni makosa. Hata juzi nimeona mbunge fulani ambaye tulifukuza kwa chama, anaitwa Elisha. Tulifukuza yeye tukaexpel kwa chama. Ati sasa yeye ndiye anasomea Secretary General wa chama chetu. Mimi nasema I will protect every Luhya who is in ODM. Akifanya kitu mzuri nitaunga mkono.
Akikuwa na makosa nitamkosoa, na akienda sana tunamkalisha chini, lakini we will not allow us being pushed around by junior people in the party. Na mimi kama DPL niko sitakubali hiyo. We must respect our leaders. We must respect Otuoma, we must respect Baraza, we must respect Wanga, we must respect Anyang' Nyong'o na wengine, Simba Arati na wengine. We must respect them. Wewe una complain juu ya official wa party. Umesikia baba akicomplain juu ya Sifuna? Have you ever heard baba complaining? Have you ever heard Anyang' Nyong'o complaining? Have you heard Wanga complaining? Kama makosa iko, we sit as central committee, we'll sort out that one. Sawa sawa? Hiyo ilibidi niongee kwa sababu nyinyi nikitembea huko mnaniambia hatufurahi sana vile mambo inaenda kwa ODM. Hiyo leave it to me. I'm your leader in ODM. I'll address where he goes wrong, where our people go wrong, we will correct them, but we must move our party forward. Wacha niwachie hapo, nimuite rafiki yangu ambaye pia ni deputy party leader wa chama cha ODM. Yeye pia ako na apologies ya Gavana Abdulswamad, Mheshimiwa Simba Arati. Akuja aongee, akimaliza mimi nitaita profesa. Asante sana.